Singida hoye! Dr. Samia hoye! Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Mohamed Omari Mchengerwa, mbunge wa jimbo la Rufiji, na ulinipa dhamana kukusaidia eneo hili la TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo umemsikia mbunge wa jimbo hili, kazi kubwa imekwisha fanyika katika kila kijiji, kila kitongoji, kila halmashauri, kila wilaya, kila mkoa. Kazi tulionayo sasa sisi viongozi ni kuhakikisha kwamba tunasimamia utolewaji wa huduma. Shule zimejengwa za kutosha, zahanati zimejengwa. Leo Mheshimiwa mbunge amekiri hapa kwamba tumejenga vituo vya afya 12 ambazo fedha umetoa wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, lakini pia umetoa fedha za ujenzi na ukarabati wa hospitali ya wilaya hapa. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie yale maombi ambayo Mheshimiwa mbunge ameyatoa ya ujenzi wa kituo cha afya cha Ngimu kama ambavyo alivyoahidi katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na sisi wizara tumeipokea. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais umeridhia ujenzi wa vituo vya afya vya ziada 214, naomba niwahakikishie wananchi wa jimbo hili la Singida Kaskazini chini ya mbunge wenu mchapakazi anayefanya kazi nzuri ya kunadi ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, anayefanya kazi nzuri ya kunadi kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais unaifanya hapa, tutahakikisha kabla ya kufika mwaka 2025 tumekamilisha ujenzi wa kituo cha afya cha Ngimu kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amekwisha omba. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nimesema, vituo vya afya vimejengwa, zahanati zimejengwa, hospitali umejenga, umejenga shule mpya za msingi na sekondari kila maeneo, kupunguza umbali wa watoto wetu kusoma. Kazi tulionayo kama viongozi sasa ni kushuka chini, kuzungumza na wananchi, kutoa elimu, kuwasikiliza wananchi na kuendelea kutatua kero za wananchi katika maeneo yetu. Na ninaamini kwa mkoa wa Singida, mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na viongozi wa wilaya, kazi hii mnaifanya. Tuendelee kuendelea kuwasikiliza wananchi kero zao, tutatue kero zao, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais amekwisha maliza eneo lake. Sehemu iliyobaki ni sisi viongozi sasa kumsaidia kusikiliza kero za wananchi, kuzitatua, kuwahimiza watoto wetu waweze kwenda kusoma, pamoja na kuendelea kutatua kero zao kama ambavyo zimewasilishwa na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.